Hichi cha miaka 4 kumekuwa na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo, tena miundombinu mikubwa kabisa ya kimataifa. Tunafahamu kwamba tulikuwa na uwanja wetu mkubwa wa Benjamin Mkapa ambao ulijengwa miaka mingi, lakini ulikuwa haujawahi kukarabatiwa. Serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 31 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukarabati huo unaendelea. Tunafahamu kipindi cha nyuma sisi tuna bahati ya kupata kuwa wenyeji wa mashindano mbalimbali, lakini miaka ya nyuma hapo tuliwahi kukutana na kadhia fulani, taa zilikuwa zinasumbua. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hizi uwanja wa Benjamin Mkapa uko kwenye asilimia za mwisho kabisa za kukamilisha ukarabati wake. Taa zimewekwa za kisasa kabisa ambao umeme ukikatika na kuwashwa hatusubiri tena dakika 15. Lakini na mambo mengine hivi, ukifika pale uwanjani utakuta viti vinaondolewa, vinaletwa viti vingine vipya kabisa. Roofing imebadilishwa, AC na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna ukarabati mkubwa ambao utafanya ule uwanja uende kuonekana kama ni uwanja mpya kabisa. Ukiachana na huu ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, tuna ujenzi wa uwanja wa michezo Arusha. Na sio wa mpira wa miguu tu, una na viwanja vingine. Kuna uwanja wa kukimbilia, kuna viwanja vya mpira wa kikapu, wavu na michezo mingine mingine. Kwa hiyo ni uwanja ambao ni kama ni wa Olympic style, japokuwa unaweza usiaccommodate michezo yote ya Olimpiki. Ujenzi huu wa uwanja unatumia fedha takriban bilioni 286. Na kwa upande wa mpira wa miguu, kwa sababu ndo muonekano mkubwa wa uwanja utakuwa wa mpira wa miguu, unachukua idadi ya watu wasiopungua 32,000. Lakini kama nilivyosema, kuna na michezo mingine pia itakuwa katika uwanja huo. Hatujaishia hapo. Ndani ya kipindi hichi cha miaka 4, mwezi uliopita wote, wiki iliyopita tulikuwa mashuhuda, waandishi wa habari nadhani mlikuwepo, umesainiwa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Uwanja huu na wenyewe utakuwa na idadi ya watazamaji kwa upande wa mpira wa miguu wasiopungua 32,000 na thamani yake ni bilioni 310. Tutaona ni jinsi gani tunakwenda kuwa na viwanja vikubwa vya kimkakati. Watu wanaweza wakajiuliza ni kwa nini ujenzi wa hivi viwanja, nitawaeleza hapo baadaye. Lakini tunashuhudia pia tuna viwanja tunavijenga vya mazoezi. Tuna uwanja wa Leaders Club, uwanja wa Meja wa Law School, shule ya sheria pale Mawasiliano Towers kwa wale wanaopafahamu Dar es Salaam, uwanja wa Farasi. Na viwanja hivi vitatumika, vimetengenezwa purposely kwa ajili ya kutumika kama viwanja vya mazoezi wakati wa mashindano ambayo nitakwenda kuyaelezea hapo mbeleni. Na mnaona gharama zitakazotumika katika kujenga viwanja hizi, tunaenda kwa awamu mbili kwa sababu kuna mashindano ya awali na kutakuwa na mashindano mengine baadaye, ni bilioni 21. Nadhani tunaona nilivyosema kwamba fedha inayotengwa asilimia karibu 2000 na inakwenda kwenye miundombinu ya michezo. Sasa kwa nini kumekuwa na uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya michezo? Uti wa mgongo wa maendeleo ya michezo ni miundombinu ya michezo. Huwezi ukazungumzia maendeleo ya michezo bila kuzungumzia uwepo wa miundombinu ya michezo, kwa sababu watu ili wacheze lazima kuwe kuna miundombinu. Na ili upate wachezaji na timu nzuri ni lazima ushiriki wa watu uwe kwa wingi. Kutoka kwenye mass participation ndio unaweza ukapick the best few.